Global Exclusive.
Una matumaini Simba inaweza kagombea na kuwa bingwa msimu huu?
Kwa nini ligi Simba imeshashinda zaidi ya mara 20 na ngapi? Lakini kwangu ni muhimu zaidi kushinda.
Na umewahi kuona mechi yoyote ya Yanga ambayo siku hiyo haichezi na Simba, labda ukakaa kuangalia?
Kwa bahati mbaya niwe mkweli, mimi sifuatilii sana mechi za Yanga.
Umemwona mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele?
Nasikiaga sana, na nikisikia roho inaniuma sana.
Ungetamani siku moja labda mfanye naye kazi Simba?
Global Exclusive.
Una matumaini Simba inaweza kagombea na kuwa bingwa msimu huu?
Naona ubingwa ni mgumu. Kwa nini? Nawapongeza Yanga sana kuleta ushindani mkubwa ndani ya ligi. Wamefanya kazi kubwa, na hiyo pia wametuletea heshima kwenye ligi yetu, na leo ligi yetu ni 5 bora Afrika. Kwa hivyo wametuletea changamoto, wametuletea competition, ni jambo nzuri. Kwa nini? Unajua mpira usipokuwa na competition haina ladha. Kwa hivyo mimi kwa hilo lazima niwapongeze Yanga kwamba wamefanya vizuri, na nawatakia kila laheri kwenye mashindano ya Confederation, na wao pia wafanyikiwe ili zaidi ya timu 4 ziendelee kushiriki kwenye mashindano makubwa haya. Na mwisho wa yote mi naona kwamba sisi lazima tujipange upya ili tuweze sio tu kukabili kwenye ligi. Kwa nini ligi Simba imeshashinda zaidi ya mara 20 na ngapi? Mimi hiyo ni muhimu kuendelea kushiriki ligi na kushinda ligi, lakini kwangu ni muhimu zaidi kushinda Champions League ya Afrika.
Na umewahi kuona mechi yoyote ya Yanga ambayo siku hiyo haichezi na Simba, labda ukakaa kuangalia?
Kwa bahati mbaya niwe mkweli, mimi sifuatilii sana mechi za Yanga. Kwa hivyo sijawafuatilia wala sijawaona.
Labda katika mechi ulizobahatika kuona, labda umemwona mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele?
Kwa kweli sijamuona kwenye mechi, lakini namsikia, namuona kwenye mitandao, lakini naona clips zake anavyofunga magoli. Nampongeza, ni mchezaji mzuri sana, na namwombea kila laheri. He's a good player.
Ungetamani siku moja labda mfanye naye kazi Simba?
Sasa hayo hatujui kutokana na, mimi siwezi kucomment kutokana na mkataba wake na Young Africans, lakini unajua Simba sisi tuko agnostic. Sisi tuko tayari kujaribu kumpata mchezaji bora popote Afrika. Kwa hivyo kama yeye atakuwa ameorodheshwa na labda kama mkataba wake yuko tayari kuvunja na Yanga na kuja Simba, basi Simba itakuwa tayari, sio? Lakini hiyo baada pia kwamba technical bench, scouts wakikubaliana nalo, sio yeye tu bali mchezaji yoyote ambaye yuko Afrika.
Wakati fulani uliachia nafasi ya mwenyekiti wa bodi, na kuna wengi wamekuwa wakiamini toka uliondoka kidogo mambo kama yamekuwa yakiumba. Umeteuliwa kuwa rais wa heshima wa Simba, lakini ilionekana wakati uko kwenye nafasi ya bodi kama ulikuwa na uwezo wa kusukuma zaidi, na ndio kipindi Simba ilipata mafanikio sana. Labda nini kilikusukuma kuondoka hasa?
Unajua, kwanza la kwanza kwenye uongozi lazima tukubali kwamba unaongoza, baada ya muda unawafundisha na wengine, alafu unawachia na wao pia waongoze. Hiyo ni la kwanza. Siwezi kubaki kuiongoza Simba milele, haiwezekani. Mimi nitapita, kuna wengine watakuja na wataendeleza Simba. Hilo la kwanza.
Lakini la pili, kutokana na majukumu yangu kwamba biashara yangu imepanuka sana na muda wangu umekuwa finyu, na nimeona kwamba nimefika pahali kwamba sitaitendea haki Simba Sports Club kuendelea kubaki kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa ndio maana nimemteua Salim Try Again, ana experience kubwa kwenye Simba. Amekuwa mwana Simba mwenzetu, nimefanya naye kazi na confidence naye, na mimi na imani kubwa sana ataendeleza mafanikio ya Simba. Lakini bado naendelea kuwasiliana na mwenyekiti wa bodi lakini pia sasa hivi nataka niteue wajumbe. Tunataka tu create board mpya ya ushauri, ni advisory board. Na hiyo bodi mimi nitakuwa mwenyekiti, lakini kazi yetu itakuwa kutoa ushauri kwa bodi yenyewe. Hapo mimi nitawaomba sana mzee Kaduguda, kina Azim Dewji, kina Aden Rage, kina Musle, kina Kasim Dewji, hawa ambao wengi wao wamekuwa na Simba siku nyingi, wanaipenda hiyo club, na waweze kukaa na mimi ili tuweze kutoa ushauri wetu kwenye bodi ya Simba Sports Club ili tuweze kupiga hatua. Lakini hiyo bodi ya ushauri itakuwa na zaidi ya wajumbe 12 mpaka 14. Wapi mimi kila miezi mitatu nitakutana nao, nitawasikiliza, tutapeana ushauri. Baadaye mimi nitapeleka huo ushauri kwa bodi ya Simba Sports Club chini ya Try Again.
Hauoni kidogo italeta kama conflict of interest? Mfano ushauri mara 5, afu bodi hii ya wakurugenzi inafanyia kazi ushauri 2 tu, wanatoa ushauri mara 6, alafu ikienda inafanyia ushauri 1 tu, labda hawa wakaanza kuona kama hawatusikilizi, na ukiangalia wengi huku ni senior kuliko hao.
Haiwezekani, unajua hauwezi kuwa na mgongano wowote. Kwa nini? Dunia hii ndio inavyofanya kazi. Kuna bodi ya Georgetown University, lakini pia kuna bodi ya ushauri ya Georgetown University. Mimi nakaa kwenye bodi ya ushauri. Kazi yetu ni kutoa ushauri. Sasa ushauri wakikubali sawa, wasipokubali sawa. Mwisho wa yote wao ndio wana mamlaka. Kwa hivyo tukielewa hilo vizuri, kwa nini mwisho wa yote mtu ambaye ni responsible haitakuwa, sisi hatutakuwa na responsibility. Kama Simba ikikosea pahali, bodi ya ushauri haiwezi kulaumiwa. Nani atalaumiwa? Ni bodi yenyewe na watendaji. Kwa hiyo kazi yetu itakuwa kubaki kutoa ushauri. Na hapo ndipo tutaishia. Tutatoa ushauri wetu, baadaye wao wakiona ni kwamba ushauri mzuri inaweza kutekelezeka, wataitekeleza. Kama haiwezi, watatupa mrejesho kwamba bana, hii kitu haiwezi kutekelezeka.
Na katika majina umetaja, ninaamini yalikuwa ni sehemu, sio wameshateuliwa, ni sehemu.
Yani sasa hivi nimeandaa kama majina 12. Na kati yao Dr. Janabi pia yupo, atakuwepo. Kwa nini yeye hayuko kwenye bodi? Lakini kuna wengine labda siwakumbuki kwa majina.
Mzee Dalali sijamsikia. Mzee Dalali
Mzee Dalali
kwa ni Wakongo. Okay, itakuwa hii kishauri, lakini hapo hapo Mo, wakati unaendelea kufanya, nafikiri itakuwa ni mfumo mpya ambao na umejifunza kutoka nje na unauleta nyumbani.
ndio. Ndio.
Nafikiri utakuwa na msaada mkubwa na kuongeza nguvu kwa upande wa Simba.